Unampaje mtu ambaye kitu ambacho wewe mwenyewe unaona tarehe haziko sawa?
Kwa kuna changamoto.
Ah, kuna changamoto. Mm-hmm. Wakristo wana madhehebu mengi sana kama Waislamu na madhehebu mengine. Dhehebu lako ni lipi?
Mimi mlokole.
Mlokole. Ah, okay, sikulaumu Walokole nawajua vizuri.
Wana shida gani?
Ah, nawajua tu. Walokole. Unasali kanisa gani? Lakini siku hizi viongozi wa dini wamekuwa wengi, kwa hiyo lakini nafikiri wote imani, mtizamo ni mmoja au kuna mtazamo tofauti tofauti katika ulokole?
Pentekoste.
Tuseme labda huyu anasali A anakuwa hivi, anasali B anakuwa hivi, au wote mnakuwa ni
Wote tu yani tunaamini vitu sawa sawa.
naamini vitu sawa?
Mm.
Na mimi nafikiri labda mlokole huyu anakuwa na mlokole huyu tofauti, au hiyo haipo?
Sema siku hizi kwa sababu madhehebu yamekuwa mengi sana. Sasa sijajua sana lakini wengi.
Kuna ambao mko sehemu moja, umeokoka kabisa kutoka moyoni
Eh, eh, eh. Kiasi chake.
kiasi chake. Nimefurahi kunitembelea na tumepiga soga kidogo. Karibu Dar es Salaam. Lini unarudi kwenye ziara yako?
Nafikiri kesho, sababu tu nilikuja kwa ajili ya kuonana na wewe. Kwa sababu pia kwa sababu ile mara ya kwanza nilivyokuja ndo ukawa umesafiri, nikaja tu nikaonana na dada hapo.
Ah, kuja kuniona mimi. Mi nikushauri, lakini wewe tumia elimu yako, sio ushauri tu ambao nakupa mimi, au kwa sababu bado uko kwenye mfumo, unaweza ukatumia fursa hiyo kujua kidogo ukweli, kwa sababu hizi ni kazi tu, na leo zipo, kesho hazipo.
Yes. Mm. Mm. Yeah, ni kweli.
Alafu bahati nzuri Wazanzibari wana msemo wao, mzigo akiubeba mwingine ni mzigo, lakini ukiwa nao wewe kidogo shughuli zake zinakuwa pevu.
Mm.
Unaona mtu ina pen na nini.
Mm.
Ungefanya research ya kuna mtu mmoja mimi aliniletea kipimo hichi Gold,
Mm.
yeye alijitambulisha yumo kwenye, na akaeleza maneno mengi sana. Mimi nikawa namsubiri tu atapotaja shida yake ni ipi.
Mm.
Nikamsikia nikamwambia, bwana, mimi positive, nikamwambia hapa hapa sikuachi. Kwa hiyo sikutibu mpaka ulete real box.
Mm. Mm.
Akaleta.
Mm.
Nikamwambia sana kutibu. Sasa nilipofanya hichi hili box unaona ni Gold, lakini maji yanasoma mengine kitu kingine. Tukaweka majibu akawa tofauti. Sasa nikamwambia hii unaweza kumuumiza mtu pasipo kuna sababu yote ya msingi.
Mm. Mm.
Yaani ule uelewa wako unakuwa ni adhabu kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ni vizuri ukafanya kazi kwa maadili, lakini ni vizuri sana mkawa mnajaribu kuhoji na mnapata majawabu ili msiumize watu. Watu wanakuja hapo wanateseka.
Yeah.
Na mimi na wagonjwa wanakuja hapo wanamtizama, moyo wako unalia wewe badala ya yeye ambaye ni mgonjwa ambao.
Mm.
Kwa mfano leo tu akatoka mtu hapa alikuwa kichaa,
Mm.
kapakiwa madawa, mume wake kamleta chizi kabisa, lakini leo imesoma negative.